Mtazamaji wa Gift Online TV, karibu tena katika kipindi cha Love Zone. Kwa siku ya leo kuna mada ambayo tutakwenda kuzungumza. Najua mahusiano yana changamoto nyingi sana, lakini pia kwa siku ya leo tutakwenda kutazama juu ya namna ya kudumu kwenye mahusiano. Je, unawezaje kudumu kwenye mahusiano yako? Kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza mengi sana. Mimi ni Eric Keman, sipo peke yangu. Niko na Esther Mamkwe, lakini pia nipo na Liza Extra Mile anajiita namna hiyo.
Liza, yes.
Tutakwenda pia kudiscuss naye kuhusiana na swala zima la namna ya kudumu katika mahusiano.
Okay.
Bana, habari ya wakati huu?
Salama, sijui za kwako.
Mko poa kabisa?
Mi niko poa, nafurahi tena tumeweza kukutana tena mahali hapa.
Poa. Mambo ni swadakta?
Yeah.
Liza, vipi?
Niko imara, njema kabisa.
Karibu sana. Uko poa?
Nimefurahi kukuona tena.
Karibu sana Gift Online TV.
Asante sana, pazuri, nimefurahi.
Karibu.
Bana, leo tutakwenda kujadili kuhusiana na namna ya kudumu kwenye mahusiano.
Naam.
Tumekuwa tukiona vijana wengi kwa hivi sasa wanashindwa kumudu kudumu kwenye mahusiano.
Yeah.
Pengine changamoto ni nini haswa kwa upande wa vijana wanashindwa kudumu kwenye mahusiano tofauti na zamani? Miaka ya nyuma tulikuwa tunaona wazee wetu wanadumu kwenye mahusiano, lakini kwa siku za karibuni, yes, kwa siku za karibuni changamoto.
Yeah, kwa muda mrefu.
Yaani utamkuta mdada analalamika, eh?
Mambo tafrani.
Unamkuta mdada analalamika, huyu mwanaume hayuko romantiki, aniridhishi, mara ana pesa za kunitunza. Yaani kuna kasababu kati hivyo ya nilivyovitaja, inaweza ikawa sababu pia moja wapo.
Sababu lazima ziwepo. Okay. Moja wapo ya.
Lakini pia wakina kaka nao pia tamaa pia zimekuwa nyingi.
Malalamiko yapo. Macho yanaona vingi.
Macho yanaona vingi.
Okay.
Pengine ni vitu gani ambavyo vinapaswa kuzingatiwa ili kudumu kwenye mahusiano? Nikianza na Liza.
Yeah.
Asante sana.
Mm.
Mimi kwanza ningependa kwanza kuzungumza kuhusu swala zima la mahusiano,
Mm.
Okay.
kwamba kijana anatakiwa kufahamu kwamba mahusiano ni nini.
Mm.
Okay.
Na unavyoingia kwenye mahusiano, ujue kwamba unavunja codes ambazo zipo ndani ya moyo wa mtu, ndani ya akili zake na kwenye maamuzi yake.
Ndio. Okay. Yeah.
Kwa hiyo you must be a good code cracker ili uweze kuweza kubalance na kumaintain kubaki kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Mm.
Ndio.
Cha kwanza unatakiwa kuelewa kwamba mahusiano yanahitaji nini.
Mm.
Okay.
Mahusiano yanahitaji vitu vichache sana lakini vya msingi.
Okay.
Kitu cha kwanza ambacho mahusiano inahitaji ni time. Una invest muda gani kwenye mahusiano yako kuhakikisha kwamba yule ambaye sasa upo naye unamfahamu zaidi kisaikolojia,
Mm. Mm.
Okay.
unamtengeneza na kumvuta kihisia akae karibu na wewe.
Mm.
Hata kama kuna mahitaji mengine kama pesa za kumtunza mtu
Mm.
Okay.
na mambo yanayofanana na hayo, lakini namna unavyokaa na mtu kwa muda mwingi sana unatengeneza msingi wa kuweka kumbukumbu za kudumu kwake kukuwaza kila muda,
Mm. Okay.
Mm.
kiasi kwamba ukiwa mbali atakuwa anapata ile feeling ya kukumisi.
Mm.
Mm.
Hapo umesha crack kwenye swala la kutoa muda, kuinvest time kwenye mahusiano.
Mm.
Okay.
Lakini lingine ni responsibilities, kila mtu ajue wajibu wake kwenye mahusiano.
Ndio.
Wewe kama mkaka una wajibu gani kwenye mahusiano na unatakiwa ufanyeje ule wajibu wako uweze kuutimiza?
Okay.
Cha kwanza kabisa ujue kwamba mwanaume ni provider.
Yeah.
Ukishajua kwamba mwanaume ni provider, sio lazima utoe pesa nyingi kuweza kumaintain mahusiano yawepo,
Mm. Yeah.
Okay.
lakini pia unaweza ukaonesha jitihada zako za una nia ya kufanya
Mm.
Okay.
japo hujafikia lengo.
Mm.
Okay.
Wanawake huwa ni waelewa sana kwenye maisha, na I think watu ambao wamejaliwa kuona kesho ya mwanaume ni wanawake.
Mm. Mm.
Okay.
Ndio maana unasema mbona mdada anamng'ang'ania fulani wakati jamaa hana future kabisa, lakini yeye anaona kwamba ndani ya huyu jamaa ambaye kuna kesho bora.
Yeah. Kuna future. Okay.
Kwa hiyo wanaume tutambue kwamba sisi ni providers, tupambane kwa kila namna kuhakikisha kwamba tunaleta maji, tunaleta mkate mezani, at least tunaonyesha motivation kwa namna hiyo.
Okay. Yeah.
Mm.
Kingine ambacho kitatufanya vijana tubaki kwenye mahusiano, I think lazima tuwe smart enough, tuwe na uelewa mpana zaidi kuhusu mtu ambaye uko naye.
Ndio. Okay.
Kwanza tutambue kwamba mwanamke asilimia kubwa yeye anaongozwa na hisia, feelings
Mm.
Okay.
Feelings.
kuliko decisions.
Mm.
Atakuja kufanya decisions baada ya kusukumwa na feelings.
Ndio.
Kwa hiyo ukishaelewa kwamba mwanamke ni feelings kwa asilimia kubwa, Kuna changamoto ambazo huwa zinajitokeza, kugombana, ambapo wanawake wengi wanafanya hivyo kwa sababu wao wanaongozwa na hisia.
Yeah.
Kuna ile kulalamikiana, wanawake wanafanya kwa sehemu kubwa kwa sababu wao wanaongozwa na hisia.
Yeah.
Lakini mwanamke anajirudi na kukuomba msamaha kwa sababu ya ile 1% ya upendo alionao moyoni. Kwa ukishaelewa kwamba maisha ya mwanamke yametawaliwa na hisia kuliko maamuzi, matukio mengi ambayo mwanamke atakufanyia hayatakustaajabisha.
Okay. Okay.
Na ukiweza kumudu kutostaajabu yale matukio yanayofanyiwa na mwanamke, basi sasa wewe utaweza kudumu kwenye mahusiano.
Ndio.
Wanakuambia kwamba mwanaume
Okay.
Naam.
original, mwanaume aliyokamilika ni namna ya kuweza kubaki katika mahusiano ambayo
Yes. Katika mahusiano, naam.
Mahusiano.
upo nayo.
Yeah.
Hii ina ukweli kiasi gani kutokana na zile changamoto ambazo unazipitia na hatimaye ukaweza kuvumilia ukaendelea kubaki naye?
I think ni kipimo sahihi cha utimamu wa akili.
Mm.
Okay.
Mila nyingi za Kiafrika, lakini pia tamaduni hata za kiutawala, huwezi tu kupewa mamlaka kama hauna familia.
Yeah. Okay.
Kwa sababu mahusiano ni kipimo sahihi ya ustahimilivu, utulivu, reconciliation, namna unavyoweza kutatua changamoto, lakini pia namna ambayo unaweza kukea watu wengine.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo kipimo sahihi cha ukomavu wa mwanaume, utulivu wa akili na afya ya akili timamu ni wewe kudumu kwenye mahusiano.
Okay. Mm. Mm.
Kwa sababu kama utakuwa na wewe yani mwanamke anatemba na baba anatemba, mna collide hapa, hakuna anayeweza kusuluhisha. Ndio sasa hapo tunapima kwamba hujawa mwanaume kwa sababu hujawa na kabali ya kuweza kukabili zile changamoto ambazo unakutana nazo.
Mm. Tudili pia kwa Esther Mamkwe.
Okay.
Pengine wewe unaweza ukawa unazungumza zaidi kwa niaba ya wanawake.
Yeah.
Kitu gani ambacho kwa upande wenu nyinyi wanawake mnaamini kwamba mkifanyiwa mahusiano yanaweza yakadumu?
Cha kwanza ni ile kujali.
Mm.
Kujali na kupenda. Tunajua mwanaume ndo anapenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe mwanaume unavyoonyesha kujali, kumjali mwanamke wako, kumjali mke wako, kumjali mpenzi wako, ile ni inatosha.
Mm. Mm. Kumjali tu inatosha, lakini tumekuwa tukiona kuna baadhi ya mahusiano ambayo yamekuwa yakivunjika.
Kumjali na kumpenda inatosha. Yeah.
Unakuta mwanamke anapewa kila kitu, lakini unasikia anamwacha mwanaume, lakini anasema yupo romantic.
Okay. Kuwa romantic ndo sababu mojawapo ya kusema kujali. Wewe unaweza ukanipa hela, ukanunulia sijui nini nini ukaniwekea hapo, lakini huna ile time na mimi, huna ile kujali.
Kujali. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zinakuwa sio sababu, alafu akatokea mwingine vyote, akatokea mwingine akaonyesha ile kukea kujali.
Kwa kwenye kujali inaingia vyote hivyo. Eh. Mm.
Wewe hata kama unanipa kila kitu, kuna asilimia kubwa ya mimi kukusahau.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaenda kwa pengine huyo anayejali hana hela kama ulizonazo, hana gari ulilonalo, pengine hata gari kabisa hajawahi kumiliki wala hana, yani hawezi kufikia kumiliki gari, lakini ile anavyonijali inatosha.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ndio maana unakuta mtu anaacha mume wake ama mtu mwenye mahusiano ana kila kitu, ana kazi, ana biashara nzuri, ana nafasi ya kazi alionayo ni nzuri.
Mm.
Yani hela sio tatizo, zipo.
Mi,
Lakini anaachwa kutokana na nini?
mm.
Hajali. Kwa hiyo ile hela sio tatizo kwake.
Katika mm.
Kwa sababu mimi mwanamke pia naweza nikapambana na kazi nikapata pia ile, lakini natamani ile kujali, mtu anikea, anijali.
Mm. Mm.
Yeah.
Mimi huwaga napenda kupiga sana story na akina dada kuhusiana na swala zima la mahusiano.
Okay. Ndio.
Kuna wadada pia ambao nimekutana nao, unakuta nakwambia kabisa, yule mwanaume kiukweli kabisa yuko very smart kwenye swala zima la mahusiano.
Yeah. Yeah.
Yuko romantic, anajali vizuri, lakini tatizo ana pesa. Ndo maana ndo maana kidogo unaniona niko hivi, tatizo ana pesa.
Lakini yupo naye. Hana pesa.
Maana ndo maana unaniona mimi nimeamua kujiweka pembeni, tatizo lake tu ni hili moja. Pengine huyu ni mwanamke wa namna gani?
Huyo ni mwanamke ambaye yeye kaeka pesa mbele.
Mm.
Yeah. Lakini ule ukishanijali, tumekaa tunavumiliana kwenye shida na raha, kuna namna unaweza usipate leo lakini kesho ukaipata.
Mm.
Vipi nikakukatia leo Eric Keyman na kuona hapa Gift Online TV, nikakukatia tamaa, kesho nikakukuta kwenye tuseme taasisi BBC huko, zile taasisi ambazo ni kubwa tofauti na Gift Online TV.
Mm. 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 Mm.
Vipi itakuwaje? Kwa sababu gani nilikukatia tamaa siku ile ambayo tuliona tu hapa hivi leo Keimani hana hela. Pengine alikuomba tu labda 5,000 ya kusuka, kwa time ile ukawa huna, lakini kwa kesho wajua utakuwa nayo au hauna, pengine ukawa nayo zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Wengi wanaweka pesa mbele, lakini hiyo sio mahusiano.
Mm.
Pesa mnaweza mkaitafuta pamoja, ukaipata tena ikawa nyingi, ukaila kwa furaha kuliko ile mpaka kwambie njoo geto ndo upewe ile hela.
Hivi una mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Yeah, iko hivyo.
Hivi unaweza ukakutana na mwanaume ambaye amekamilika katika vyote, yuko romantiki, anakufikisha unapotaka, lakini pia swala zima la kipato anatatua matatizo yako yote.
Hapana, kila okay. Binadamu yoyote, hiyo mwanamke hajakamilika.
Mm. Kwa hiyo kwa maana kwamba tuna
Kuna kitu kitakuwa tofauti. Si huwezi, yani labda uwe malaika.
mm.
Nikakutana na malaika pap.
Kwa maana kwamba bado tunarudi pale pale, inapaswa kuvumiliana katika mapungufu ambayo yapo.
Yeah. Uvumilivu. Yaani mahusiano yote, uvumilivu ndo jambo ambalo.
Eh, eh. Kwa maana kwamba hata kama yuko romantic tayari ndo umeshajichanganya kwake, inabidi uvumilie.
Uvumilivu uwepo.
Eh. Kwa maana kwamba na wewe pia utakubali kuendelea kuvumilia hata kama yupo romantic.
Uvumilivu uwepo.
Mbona kama hapo umenikimbia kidogo? Eh.
Tumebaki pale pale.
Ndo tunarudi sasa.
Tunasimamia sasa kwenye mahusiano kwa ujumla lazima uvumilivu uwepo.
Eh. Mm, mm, mm.
Yeah.
Hata kama hayupo romantic tayari umeshajichanganya kwake.
Sasa haupo romantic, natakiwa nikusababishe uwe romantic, nikulete katika ule romantic.
Unajua wakati eh,
Lakini vipi nikaachana na wewe Keyman, haupo romantic, nikaenda kwa Liza na nikamkuta hayupo romantic, nitafanyaje?
eh, eh, eh.
Nitapita kwa wangapi?
Kuna tatizo hili kwamba unakuta mtu ndo mapungufu yake, yaani hamna namna.
Okay. Yeah.
Umesema kwamba unaweza ukamleta ukamshawishi akae katika mfumo wa romantic, lakini ndo vile aendi.
Yeah. Yeah.
Na siku zote waga tunasema mapenzi yanapokuwa yanaanza waga yanakuwaga ni matamu haswa, haujui mbele kukoje.
Yeah. Penzi jipya.
Yaani kuna mabadiliko yanatokeaga hapa pale mwanzoni, waga wengi ndo ambapo wanachanganyikiwa. Pengine tukubaliane kwamba kwenye swala zima la kuvumilia ndo uvumilivu ndo imekuwa shida, ndo chanzo cha mahusiano mengi kuvunjika.
Yeah, hiyo ndo sababu ya kwanza na ndo muhimu.
Mm.
Kwamba unakosa uvumilivu, hata kukosa pesa pia.
Mm.
Kuwa na uvumilivu tu.
Mm. Mm.
Anaweza leo asipate lakini kesho akapata, wiki ijayo akapata.
Mm.
Kwa hiyo ule uvumilivu wa kusubiri leo Jumatano mpaka Jumatano nyingine, uvumilivu ndo unasababisha tuna mahusiano mengi yamefika mwisho kutokuwa na uvumilivu.
Mm. Mm. Laiza, kwa upande wako, kati ya mwanaume na mwanamke, yupi ambaye anaweza kuvumilia kwenye mahusiano?
Mwanamke anaweza akavumilia zaidi,
Yeah.
Mm.
kwa sababu ujue kwanza kwamba mwanamke ni demanda, ni mtu ambaye ni mhitaji kila wakati.
Mm.
Ndio maana anasema nitunze tu, nionyeshe tu, ni just care inatosha kumfanya mwanamke avumilie kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Na wanawake wengi huwa wanapenda kutoka 0 kwenda 100.
Okay.
Kwa hiyo kushuka kutoka 100 mpaka 0 ni ngumu sana. Lakini mwanaume anapenda kutoka 100 kuja 0.
Mm.
Yeye kudrop haraka na kugive up ni rahisi sana.
Mchap.
Mm.
I think kuna wanawake wengi ambao wanaume huwa wanawalebo kwamba yule mdada ni mhuni hivi na hivi, lakini ni kwa sababu ya sisi wanaume kuwatumia wanawake kama njia ya kupita. Tukishindwa kuvumilia kidogo tunaondoka. Mind you now, kuna mwanamke labda anaweza akapatana na kijana, akamuomba huyo kijana vocha shilingi 5,000 kwa siku hii,
Mm.
Moja.
Moja.
yule mkaka akamblock akamwacha.
Mm.
Mbona hilo swala 5,000?
Kisa 5,000.
5,000.
Lakini huyu mwanamke atakuomba shilingi 5,000, utamwambia huna leo, atakuvumilia, atakuomba tena na mwezi mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wewe umeombwa, ataendelea kuvumilia mpaka atajua tu iko siku tu utampa.
Utamwambia sina, ataendelea kuvumilia. Mm.
Lakini wewe ukiomba shilingi 5,000, na imekuwa ni desturi kubwa sana kwa wanaume wengi, akiomba tu hela kidogo,
Mbona kama unasema ukweli?
mawasiliano yanakata. Mwanamke ana uwezo mkubwa kuvumilia vitu vingi kuliko mwanaume.
Eh, eh.
Naam.
Kwa hiyo kwa upande wako Esther Mamkwe, naona sapoti kwamba mwanamke ni mvumilivu zaidi kwenye mahusiano kuliko mwanaume.
Ni kweli. Na hapo alipozungumzia 5,000 ndo maana nimecheka.
Mm. Mm.
Kuna rafiki yangu ameachwa kisa 5,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ulivyozungumzia 5,000, yani 1,000, 2,000, 3,000.
Mm. Kisa 5,000. Usikute ni wewe alafu unamzungumzia rafiki kwa niaba.
Hapana, sio mimi.
Eh, eh,
Rafiki yangu ameachwa, alikuwa na mahusiano ndani ya miaka 2.
eh, eh.
Ameombwa 5,000 akaachika.
Hapo hapo.
Hapo hapo, yani kitendo cha kumwambia sina kwa leo, akapigwa
Mm. Mm. Pengine mtu kama huyo unamchukuliaje ambaye anaondoka kwenye mahusiano kisa kiasi kidogo cha fedha?
Huyo alienda kwa tamaa ya fedha, sio mahusiano.
Pengine alitamani. Sio mahusiano.
Yani hakupenda Alienda kwa ajili ya pesa. Kwamba sasa kama 5,000 nafanya nini hapo? Maana kumvumilia mtu kakwambia leo sina, kuna uwezekano wa kumpa muda. Ndio maana pale unaambiwa mpe mtu muda. Umemwomba leo 5,000, Jumatano hana. Muache, jaribu mwezi ujao tena. Sina imani kwamba kuanzia siku hiyo mwezi utapita yule mtu hajapata ile 5,000. Sina imani hiyo.
Kuna misemo ambayo kwa upande wa wanaume waga wengi sana wanazungumza kwamba tatizo la mwanamke ajue anataka nini kwenye mahusiano.
Okay.
Kwako wewe imekaje?
Hapana. Sidhani kama ni kweli. Ndio hivyo sasa turudi kwenye tamaa. Nikiwa na tamaa nimempendea Keimani gari lake, nikitaka kwenda mahali nafuatwa, napelekwa, nadropiwa, narudishwa. Hapo hiyo hapo nitakuwa sijui nataka nini. Nitakuwa nataka hiyo lift. Na mwingine anakuwa ndo kama huyo alivyoachika kwa ajili ya 5,000. Huyo mwanamke mahusiano alikuwa anataka, yani kwenye mahusiano yake alikuwa anataka fedha. Yeah. Lakini kwa ajili ya pesa hapana.
Wewe hujawahi kumpenda mtu kwa alicho nacho? Umewahi kumpenda mtu
100% haijawahi kutokea.
Hujawahi kumpenda mtu akiwa romantic?
Napenda mwanaume anayejali. Ukijali umemaliza.
Kwa hiyo leo hii Tobi akijitokeza akijikuta amejali vizuri, uhakika.
Sasa hivi tayari nipo. Yeah. Angekuwa kama angewahi ningemaliza.
Kwa upande wako ndugu yangu Laiza,
Naam.
Okay.
pengine kwenye swala zima la kudumu kwenye mahusiano imekuwa ni changamoto kwa vijana wengi sana. Pengine kwa upande wako unaweza kustahimili kwa kiasi gani kwenye kudumu kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano.
Maana tunajua kuna changamoto nyingi ambazo zipo, na hususan kwa upande wa wenzetu kina mama hawa, unaambiwa kwamba unapaswa kuishi nao kwa akili nyingi, maana kuna changamoto nyingi zinatokea hapo.
Naam. Kisaikolojia, naam.
Uvumilivu unawezaje kustahimili?
I think cha kwanza ni kuelewa kabisa kuanzia mwanzo kwamba mwanamke ni mhitaji. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo linatengeneza msingi mzima wa mahusiano. Kwa sababu hata kuumbwa kwa ulimwengu, Hawa alimkimbia Adamu kwa sababu ya tunda kwenye bustani ya Eden.
Okay.
Hatujaambiwa ni tunda lipi, lakini tunaambiwa ni tunda. Huenda ni embe au parachichi.
Yeah.
Yeah.
Sasa ni kwa sababu mwanamke ni mhitaji. Lakini ukija kuelewa mwanamke ni mhitaji, inabeba concept kubwa sana. Saa zingine mwanamke wako atakulalamikia sio kwa sababu anakudharau, lakini kuna kitu ameona kwa jirani yako hauna na anataka kukutengenezea tension na wewe kupata kile kitu.
Kuwa nacho.
Kwa sababu mwanamke ni mhitaji.
Okay.
Mwanamke wako atapekua simu yako apitie hata kama hakuna message za wanawake wengine, kwa sababu still anakuhitaji wewe kwa wakati ule, anataka kushape katika mtu ambaye anataka kumtengeneza. Na huwa wanawake kwa asilimia kubwa sana hawaridhiki, Desires zao ni kubwa kuliko kile ambacho anakipata kila siku, kwa sababu wao wanataka kuona mabadiliko mapya kila siku.
Yeah. Okay. Kila siku.
Na ndio maana hata kwenye swala zima la mavazi, chakula, vacation, kusafiri, wanapenda kwenda sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Ni nature ya mwanamke ilivyo. Ukielewa nature ya mwanamke, basi utaweza kuweza kumudu na kudumu kwenye mahusiano. Kwa sababu mahusiano hahitaji vitu vingi sana kama alivyozungumza dada.
Okay.
Unaweza ukasema ni pesa, lakini wangapi tunaona matajiri wana divorce, wanaachana wakubwa, kwa sababu labda ameshindwa kutimiza moja ya vile vitu vichache ambavyo mahusiano yanahitaji.
Yeah.
Mpe time mwanamke wako. Ndio maana kila mwanamke anasema, hebu nionyeshe kunijali. Nijali kwa fedha, nijali kihisia, nijali pia kiroho, kwa sababu mwanamke anavyokuwa na wewe mnakuwa mna combine kihisia, kimwili na kiroho. Kwa hiyo mnakuwa mnajaliana katika vile vitu muhimu, three segment of a human being. Naam.
Bana, hapo kwenye swala zima la namna ya kumshauri mwanamke amezoeaga kumshauri mwanaume kwamba hivi kwa nini kama alikuwa anaendesha labda bajaji, anamshauri labda hivi kwa nini usiendeshe aisi, ama kwa nini usiendeshe labda fuso, nahisi kama utafanikiwa zaidi kuliko hiyo.
Okay. Okay. Kuliko hiyo. Okay.
Pengine hii picha inaanzaga kutoka labda kwa mtu ambaye ameona mafanikio yake nje pembeni akatamani mwanaume wake angekuwa vile, au inatokana na nini kwa upande wako Esther?
Hiyo iko kwenye njia mbili kama ulivyozungumza. Pengine nimemwona Keimani na yeye yupo na pikipiki au bajaji, natamani yeye ameshatoka. Yaani wewe tayari ulishakuwa na bajaji uka move on ukaenda kwenye ice. Lakini mimi pia amebaki bado kwenye bajaji. Kwa hiyo kuna ile mimi mwenyewe binafsi nimeona huyu akiachana na hii, unaangalia pia na upepo unaendaje. Nimeona huyu akiachana na bajaji akienda kwenye ice atatoboa, au natamani sasa ila alichokifanya Keimani mbona ameweza? Kwa nini Keimani hawezi wewe ushindwe? Fanya kama vile pia wewe utaweza. Kwa hiyo zipo katika nyanja mbili.
Kuona kwa mwingine amefanya amefanikiwa, na mimi namshauri afanye afanikiwe, au mimi binafsi nimeona kwamba sasa hivi hali ilivyo iko hivi, sasa hivi hali ilivyo iko hivi. Kwa hiyo ukimove on kwenye kitu fulani kwenda kwenye kitu kingine, utaweza kutoka tofauti na hapo ulipo. Yeah.
Kuna mtu nilishawahi kuonaga mwanamke wake amemshauri, kamwambia kwamba kwa nini usiachane na kuendesha hichi unachokiendesha, ukaanza kuendesha fuso ama gari za kubeba mizigo za aina yote ile, pengine unaweza ukajikwamua kidogo kimaisha.
Okay. Okay. Yeah.
Haujafikiria wazo kama hilo wakati anamwambia vile?
Yeah.
Kumbe mwisho wa siku yeye anatoka na yule mwanaume mwenye hilo.
Mwenye hiyo.
Pengine ni kwamba hapa alitamani kuwa kama yule ili aachane na yule, atulie kwenye ndoa yake au?
Hapo kuna mengi. Pengine aliona huyo mwanaume ambaye amechepuka naye, pengine ana hela. Yaani kipato chake kimemzidi mwanaume ambaye yuko naye. Kwa hiyo akaona kazi ya fuso ndo inamuingizia zaidi. Kwa nini mume wangu naye asifanye hivyo imuingizie zaidi?
Zaidi.
Au pengine tu alishawishika yule zile ruti za yule akaona na hela. Lakini wengine pia anaangalia fursa ya kwake kuchepuka, muda wake anaupataje. Pengine ampe ile maana zile trip kuna kulala, unalala huko safarini pengine wiki mbili. Kwa hiyo akaangalia fursa hizi wiki mbili nitadili na huyo.
Kwa inawezekana mtego pia vile vile.
Mitego, michezo hiyo inaitwa.
Bana, mtazamaji wa Gift Online TV, hakikisha una subscribe channel yetu vizuri kabisa kwa ajili ya kuwa kwanza kupata taarifa zetu nzuri ambazo zinaendelea katika swala zima la mahusiano katika hichi kipindi cha Love Zone.
Ndio. Okay.
Kwa kumalizia, Laiza, vijana wafanye nini ambao wanahitaji kuanzisha mahusiano ili mahusiano ambayo wanayaanzisha waweze kudumu moja kwa moja?
Naam. Mhm.
Na hapa tunazungumzia upande wa kina dada, upande wa kina kaka pia.
Upande wa kina, yes.
Okay.
Kwanza vijana waheshimiane kwanza, hilo ndo la msingi. Ukishakuwa na mtu kwenye mahusiano, hakikisha kwamba unamheshimu.
Yeah. Okay.
Kuna mahitaji madogo madogo ambayo mwenzako atahitaji. It's not necessary money na sio necessary iwe vitu, lakini yale mahitaji ambayo anahitaji, kuna mahitaji ya kihisia, awe karibu na wewe,
Okay.
umpe sikio pale anapokushauri, usimuignore mtu, usidharau kile ambacho mtu anakisema.
Okay.
Hilo ndo la msingi.
Okay.
Cha pili, watu wajenge msingi wa kufahamiana kwanza kabla hawajafanya maamuzi ya kuwa kwenye mahusiano ya kudumu. Mfahamu mwenzako kwa muda mrefu, fahamu ndugu zake, fahamu tamaduni zao, ili ukiingia naye kwenye mahusiano usishangae kwamba hichi kitu kwetu hakipo.
Okay. Okay. Yeah. Yeah.
Hakipo kwa sababu hujapata muda wa kumjifunza mwenzako.
Wakukaa naye. Okay.
Naam, lakini cha msingi zaidi, swala la mapenzi vijana walifanye la mwisho kabisa, kwa sababu mahusiano na upendo haujabebwa tu kwenye swala zima la mapenzi, umebebwa kwenye vitu vingi sana ambavyo ni ndivyo maana unakuta dada wanasema vijana wengi wanatuchezea sasa hivi wanatuacha, kwa sababu I think mentality ya vijana wengi wa kiume kwa sasa, wao wanataka swala zima la tendo
Ndio. Okay. Okay.
Tendo la ndoa.
la ndoa. Naam, na wako pia wadada ambao wanataka swala zima la tendo la ndoa
Tendo la ndoa.
Okay.
iwe ni final baada ya nyie kuona sasa kwamba tumejengana, tumefahamiana, sasa tunaamua kwenda kwenye step nyingine ya pili, ili hata Mungu akiwabariki mkapata mtoto, asibakie bila kuwa na mzazi wa upande mmoja.
Okay.
Kwa hiyo I think hilo liwe la mwisho na hilo litafanya mahusiano kuweza kudumu
Okay.
Kwa hiyo tendo la ndoa liwe la mwisho kabisa katika mambo
kabisa kabisa. Isiwe priority, isiwe priority kwenye mahusiano.
Katika mahusiano. Okay.
Nimeona Esther alikuwa anataka kujazia hapo.
Yeah, amezungumzia swala zima la tamaduni, tujuane tamaduni. Ningependa kurudi kwako. Laiza imekaa, Laiza ni tamaduni ya Kimasai.
Naam.
Twende kwenye upande wako, mahusiano ya Kimasai kwa namna moja au nyingine unaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja. Hiyo imekaaje? Ni kweli ama ni propaganda za watu tu?
Naam. Ni kweli, I think mwanaume siku zote ameumbwa kwa ajili ya kupata uhuru na kuleta uhuru kwa watu wengine.
Okay. Ndio.
Mwanaume mwenye wanawake wengi huwa na uhuru mkubwa kuliko mwanaume mwenye mwanamke mmoja.
Ndio.
Tunajifunza pia kwa viongozi wetu, mfano Alhaji Hassan Mwinyi alikuwa na wanawake zaidi ya mmoja.
Ndio.
Tunamwona sasa hivi ndugu nani Seleman Jafo ana wanawake watatu.
Yeah.
Ni wanaume ambao wako flexible. Kitu kitakachomfanya mwanaume pia adumu kwenye mahusiano Ni ile flexibility ile, anakuwa flexible, anaenda hapa anarudi hapa, na flexibility ile inamtengenezea mazingira mazuri ya yeye kurelax na kuweza kuprovide kama ni mapenzi ana provide vizuri, lakini pia yale mahitaji ambayo yanahitajika kwenye familia anakuwa anayatoa vizuri.
Okay.
Japo angalizo, usije ukaoa kwa privilege, oa kwa sababu unaweza kuhudumu na kumudu hayo mahusiano.
Okay.
Kwenye kuanzia mahitaji, kuanzia chakula, malazi na mavazi, lakini pia kwenye swala zima la mapenzi.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia ndugu yangu Gift pale hana mke mmoja. Kwa hiyo haenjoy, hana ule uhuru kama mtu mwenye mke wawili na zaidi.
Inategemeana, lakini nikuulize swali moja wewe.
Ndio.
Mfano leo umekanyaga kwenye moto, kidonda hakijapona vizuri, kesho utakanyaga kwenye moto tena?
Ndio. Ndio. Hapana.
Sasa mwanaume huwa ni mtu ambaye ana demand vitu vingi kama mtoto mdogo.
Okay.
Na ndio maana wanaume wengi wenye wanawake mmoja mmoja wanaongoza kuchepuka sana nje ya ndoa.
Ndio. Okay.
Kwa sababu unakuta ameumizwa na mwanamke wake ndani.
Ndio.
Na hana option nyingine ya pili.
Okay.
Option alionayo ni kumpata Swaumu akae naye pembeni amliwaze. Swaumu naye akimkwaza ataenda kwa Ashura, Ashura, hivyo hivyo. Kwa hiyo I think sisemi 100% kwamba wanaume wenye wanawake mmoja mmoja hawaenjoy kwenye ndoa zao, ila kuna vikwazo vya kila siku ambavyo anakutana navyo.
Ndio.
Na mbaya zaidi vinakuwa the same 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 same.
Okay.
Naam.
Sawa, vipi kwa upande wako? Hupo na mmoja ama ndo yule sasa hutaki kubaki tu uende kwa Saumu Asha, wapo wawili au watatu?
Mimi ni Masai.
Okay.
Na comply sana na mila na desturi za kwetu.
Yeah.
Nina mwanamke mmoja na watoto wawili kwa sasa.
Okay.
Lakini second step lazima niwe na mke wa pili.
Safi.
Naam.
Kwa uko kwenye harakati, uko kwenye mpango.
Ila cha msingi ni kuhakikisha kwamba naheshimu mama wa watoto wangu.
Okay.
Na natimiza vitu vyote ambavyo anavihitaji, Kuanzia chakula, malazi, mavazi na mahitaji yake mengine ya ziada.
Vinahitajika. Okay.
Naam, kwa sababu pia sisi I think mila ya Kimasai inafanana sana na desturi za dini ya Kiislamu.
Okay.
Huwezi kuoa wanawake wawili ukawa una provide kila kitu kwa huyu na kumwacha huyu bila lazima ubalance.
Mwingine.
Huyu ukimpa nyama, huyu mpe nyama.
Uprovide kote. Okay.
Maziwa maziwa. Naam.
Okay, ndo mila inavyohitaji.
Naam.
Bana, shukrani sana Liza, shukrani sana Esther Mamkwe.
Okay, sawa. Ndio.
Shukrani pia kwa mtazamaji ambaye alikuwa anatazama katika kipindi hichi cha Love Zone kupitia Gift Online TV. Hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata mengi ambayo yanaendelea hapa Gift Online TV. Hapa kuna mengi ambayo utakwenda kujifunza, lakini pia utakwenda kuyafahamu mengi ambayo tutakayokuwa tunakuwekea kadri siku zinavyozidi kwenda. Mimi ni Eric Keyman, nilikuwa na Liza, lakini pia Esther Mamkwe.
Liza, naam.
Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.